Tuna matarajio ya kutumia shilingi milioni 650 kwa ajili ya ukarabati wa daraja hili. Na kama nilivyosema, kidogo daraja hili halikuathirika sana. Ni tofauti kidogo na daraja la Kemondo ambalo lenyewe tumetumia fedha zaidi. Kwa hiyo hili hapa tumeona kwamba kwa mahesabu yetu ambayo yameshafanyika hatutavuka hiyo milioni 650. Kimsingi ukarabati wa daraja hili mpaka kufikia mwezi wa 4 mwakani utakuwa tayari umeshamalizika. Kubwa niseme kwanza ilikuwa ni mdororo wa uchumi. Mizigo mingi ambayo ilikuwa inakuja kwenye bandari hizi au iliyokuwa inachukuliwa katika bandari hizi ilikuwa ni mizigo ya inayotokana na kilimo, na hasa zao kuu ambalo lilikuwa ni pamba. Na mtakumbuka miaka ya nyuma zao hili lilishuka kabisa, lakini toka mwaka jana, mwaka juzi tumeona jitihada mbalimbali ya kulifufua zao hili, ambapo tayari sasa hivi tumeanza kuona linapanda tena. Lakini cha pili ilikuwa ni swala la kuimarika kwa barabara. Sio kosa kuimarika kwa barabara, lakini kwa kipindi cha miaka ya nyuma kabisa barabara ya kutoka Mwanza mpaka Musoma watu walikuwa wakisafiri kwa wiki, wiki mbili mpaka kufika Musoma. Kwa hiyo njia pekee iliyokuwa imebaki ilikuwa ni kusafiri kwa kutumia meli. Lakini sasa hivi barabara zimeimarika. Haina maana kwamba sasa na bandari itashindwa kuendelea. Tunachokifanya, kwa sababu tunajua usafiri wa kutumia maji uko chini zaidi. Kwa hiyo tunatoa elimu kwa wateja wetu, na ndicho tulichokifanya mpaka huyu mteja naye kwambia tayari ameanza kutumia ni hicho. Tulienda kumpa ulinganifu wa biashara, kupita barabarani na kupita kwenye maji. Akaona bora kupita kwenye maji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wafanyabiashara wengine ambao nao walikuwa wanaishi kwa historia, sasa warudi katika bandari yetu, imeanza kutoa huduma na huduma zetu ziko chini ukilinganisha na upande wa pili. Biashara yoyote inamtegemea mteja. Kwa mteja ni mteja yoyote, awe ni serikali, awe ni mtu binafsi. Kwa hiyo sisi tulichowekeza zaidi, tumeweka mkakati wa kimasoko wa kuendelea kutafuta masoko. Hapa tunapoongea nimekuambia tuna mteja mmoja ambaye tayari ameshaanza kutumia, anaitwa Mount Meru Millers, lakini tunapoongea kwa sasa nina wateja wawili mkononi ambao tayari nao wamesha ni promise kuanza kutumia kuanzia mwezi Januari. Tunaendelea tena kwa sababu tunachokifanya sisi kuzunguka kuangalia potential customers wako wapi. Tunaenda kukaa nao mezani, tunaenda kuwaelimisha zaidi na kuwapa tunaita root cost analysis. Unamwanga kumpa gharama za kutumia njia nyingine na kutumia njia hii. Kwa hiyo yeye kama mfanyabiashara unamshawishi mpaka anafikia wakati wa kusema sasa aanze kupita huko. Kwa hiyo nia yetu kuwa na wateja maelfu, sio kuwa na mteja mmoja.